Info Channel. Subscribe now.
Chacha Maginga, pole sana, tumesikia hizi taarifa za msiba wa mdau mkubwa sana wa michezo na mtangazaji wa TBC Mwalimu Alex Kashasha. Hili likoje kwanza?
Kwanza tu pole kwetu wote tasnia ya michezo nchini Tanzania kwa kweli na Afrika kwa ujumla. Ni ngumu kuelezea, lakini tumwachie Mwenyezi Mungu, yeye ndio mpangaji na mwamuaji wa kila jambo kwa sisi binadamu. Kwa kweli tumepoteza mtu mmoja muhimu sana katika mpira wetu wa Tanzania na hususan katika kuweza kuleta mwamko mkubwa sana kwa soka letu na kwa vijana ambao walikuwa wakichipukia. Alikuwa ni mmoja kati, ukiachana na uchambuzi tu, kwanza ni mtaalamu na mwalimu wa soka. Kwa hiyo unakuta alikuwa anawavutia watu wengi zaidi, alikuwa akiwavutia vijana wengi zaidi, alikuwa akiwavutia watu wa kila aina mpaka wakina mama. Tulikuwa tukisafiri naye mikoani, mapokezi anayoyapata, yani huwezi ukategemea kwamba ni mtu wa kawaida kama Mwalimu Kashasha ambaye ametoka familia duni tu ya kawaida, anaweza akawa ni mtu maarufu na mashuhuri kuliko hata sisi ambao ni watangazaji ambao tunafahamika siku nyingi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa pekee mwenye kipaji ambacho kwa hakika kilikuwa hakina mfano kabisa. Na ilifikia wakati hata viongozi wa shirikisho, viongozi wa serikali walikuwa ukienda sehemu lazima wakuulizie Mwalimu Kashasha yuko wapi? Mwalimu Kashasha leo hajaja. Kwa nini hajaja? Kwa sababu ile hali ama ile imani ambayo walikuwa watu wamejijengea kwake ilikuwa ni kubwa zaidi katika kuweza kuhakikisha soka letu la Tanzania linakwenda mbele, soka letu la Tanzania linafikia katika viwango vikubwa. Na mafanikio yote ya soka letu la Tanzania hivi sasa limetokana na Mwalimu Kashasha, kutokana na ule uchambuzi wake, uelezaji wake wa mpira, jinsi ambavyo mtu anavyotakiwa kuwa. Hata wachezaji wenyewe ulikuwa ukikaa wakikuona tu uwanjani wanasema bwana, leo Mwalimu Kashasha, wewe fikiria mchezaji anacheza first 11 katika timu yake, either Simba, Yanga, Azam, lakini bado anamtambua Mwalimu Kashasha. Kwa hiyo ni pengo kwa kweli, ni pengo, ni pengo. Tunasikitika sana, tunaumia sana. Ametulea sisi vizuri, mimi pamoja na utangazaji wangu, lakini nimejifunza kuna wakati mwingine nakuwa kama mchambuzi hata wenzangu kutokana na umahiri wake. Tuna maneno mengi zaidi ambayo ameweza kutuachia ambayo ama kwa kila tukikaa yatatupa funzo kubwa, lakini kwa kweli ni mtihani, ni mtihani mkubwa ukizingatia kwamba ndio hivyo tunaenda kuanza mashindano na tumeshinda tenda ya kurusha katika upande wa radio katika kipindi cha miaka 10. Tulimtegemea sana Mwalimu Kashasha ili tuweze kukaa naye sasa, tuweze kujipanga katika hii miaka 10. Na vile vile kuna baadhi ya vijana ambao walikuwa tayari wanaanza kuchipukia ambao Mwalimu Kashasha alikuwa akae nao ili mwisho wa siku tupate kina Kashasha wengine 10, 20 ambao watakaweza kuendelea na sisi au na sehemu nyingine zozote. Ndio hivyo, Bwana amempenda.
Mara mwisho alisikika Kashasha kwenye game ya Simba na Yanga Kigoma pale, na hata wachambuzi wengine akatoa mawazo fulani baada ya game kuisha kama kawaida yake. Hii taarifa ilikuwa ni mshtuko kidogo. Kashasha, nini ambacho kilikuwa kinamsibu pengine?
Kiukweli baada ya safari yake ya mwisho, mimi nakumbuka mechi yangu ya mwisho kabisa ilikuwa ni mechi ya ligi kuu ya Vodacom Yanga wakicheza hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na baada ya hapo ligi ikawa ndio mechi ya mwisho kabisa. Kwa hiyo akaenda mkoani Kigoma kwa ajili ya kuweza kukamilisha hatua nzima ya kombe la Azam Federation Cup ambapo alikuwa na mtangazaji mwenzetu Jesse John kule. Kwa hiyo alianza kuugua homa kidogo na nadhani hali ya hewa, na of course Kigoma ni mbali, pamoja na kwamba hata kama unasafiri na ndege nadhani mabadiliko ya hali ya hewa kidogo yakawa amemletea kidogo angalau kitu ambacho kimeweza kumpa mshtuko wa mwili katika kuweza kuhakikisha. Na Mwalimu Kashasha kitu ambacho kingine kwa kinamsumbua ni ugonjwa huu wa kisukari. Kwa hiyo alikuwa anapambana na ni mtu wa mazoezi, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu amependa zaidi nadhani kutokana na hayo yote, na kwa kweli
Pole sana. Pengine inaweza ikawa ni taarifa ya mapema pasipokuwa na taarifa nyingine sahihi juu ya shughuli ambapo sasa itakavyotokea, taarifa za maziko nini, ama una kitu cha kusema?
Sasa hivi ndo mipango ipo, tunajaribu kuwasiliana na wenzetu, familia yake pamoja na mwenzetu ambaye alikuwa yuko karibu zaidi, Jesse John, ili tuweze kujua taratibu zinakuwaje, kama walikuwa wamepanga au yeye mwenyewe alipenda, kwa sababu tunajua yeye ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera. Kwa hiyo kama tunaweza tukamsafirisha kule au la, tunaweza tukamzika hapa hapa katika kumstiri. Basi hayo nadhani punde katika mida ijayo nadhani tunaweza tukawa tumeyapata mengi mazuri zaidi na kuweza kujua taratibu nzima za mazishi zinakuwaje.
Ilikuwa ni ghafla sana, pamoja na kuwa na ugonjwa wake wa kisukari hiyo, ama hospitali alilazwa kwa muda mrefu?
Sio muda mrefu sana alivyokuja nadhani baada ya kutoka safari ya Kigoma alipata of course matatizo, lakini alivyokwenda kulazwa alitoka. Nadhani wengi tunafahamu alilazwa na alilazwa ICU vile vile, akatoka ICU na akaanza kuwa katika nguvu ambayo wengi tulianza kujipa matumaini siku mbili tatu zilizopita, lakini hali imebadilika ghafla tu juzi na jana. Kwa hiyo Ndio hivyo tunavyosema ni mipango ya Mungu. Tunaweza tukaongea hapa, tunaongea nawe Ganga, lakini mwisho wa siku hatuwezi kujua usiku wetu na kesho yetu asubuhi itakuwaje.
Vitu vingi vya kujifunza kutoka kwa Kashasha hivi. Kwa hiyo bado pengo lake hawezi kuzibika bila shaka, hiyo ni hali halisi, lakini chembe chembe tayari zilishasambazwa labda kwa wengine kuendeleza jahazi.
Wapo vijana wengi sana na natumai kwamba wako vijana ambao wamejifunza, na uzuri sisi hata kama TBC tunao vijana ambao wako wanakuja katika vipindi vyetu mbalimbali vya michezo, hususan sisi wenyewe watangazaji tumekuwa tumejifunza mambo mengi sana ambayo ama kwa hakika najua yataweza kutuletea maendeleo mbele zaidi. Na uhakika, na mwalimu alikuwa sio mchoyo. Mwalimu alikuwa akitoka kwenye utangazaji wa mpira akishuka chini kama ni Benjamin Mkapa au kwenye uwanja wa aina yote, anakutana na vijana wa aina mbalimbali. Kwanza alikuwa akipiga nao story kuwaelezea yale mambo yanayohusiana na mambo ya mpira. Pindi inapokuwa katika hali tofauti, anakaa vijiweni katika kuweza kuzungumza vile vile katika masuala haya ya mpira. Kwa hiyo watu wengi kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni walivutika sana kutokana na umahiri wake wa kujua mpira. Watanzania wanapenda mpira kama ilivyokuwa nchi za Uingereza, Brazil, yani wanapenda sana mpira. Kwa hiyo amekuwa ni kivutio kimojawapo ambacho katika nchi kimewafanya vijana wengi wameingia katika soka, vijana wengi wamependa soka, na hatimaye hata hizi timu zetu, hata mafanikio ya soka la nchi yetu ya Tanzania lilipoweza kufikia kwa vilabu, timu ya taifa, limetokana uwezo wake wa Mwalimu Kashasha katika kuweza kulielezea soka vizuri na katika kuweza kulitambua soka vizuri. Kwa hiyo na matumaini kwamba wako vijana ambao watakuwa wamejifunza mengi zaidi, na sisi ni kawaida yetu. Wachambuzi wengi wa nchi kupitia vyombo mbalimbali bila kuweza kuvitaja wamepitia hapa kipindi hicho enzi za TVT mpaka tumekuja TBC. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba hata hao tuliokuwa nao wadogo wadogo ambao tulikuwa tukiendelea nao, na uhakika wataweza kuwa wazuri zaidi, na hata wengine watakaokuja, kwa sababu kama nilivyokuambia tunatenda miaka 10 ya kuweza kutangaza mpira huu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania katika mikoa yote na mechi zote 400 na kitu. Kwa hiyo lazima tuwe na wachambuzi, hata Mwalimu Kashasha peke yake asingeweza. Kwa hiyo lazima tungeweza kupata vijana wengine. Kwa hiyo mwisho wa siku vijana wataingia, wataweza tutawabroom vizuri kabisa na kuwatengeneza vizuri, na mwisho wa siku tutaweza kupata nyayo, lakini nadhani itakuwa ni safari ndefu kidogo kuweza kumpata Kashasha mwingine wa pili katika nchi hii.
Bila shaka game ya mwisho ulisema ulikuwa nayo, game yako ya mwisho ilikuwa ni ipi?
Ilikuwa Yanga walicheza na KMC katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Na mechi ile Yanga waliweza kushinda, na alikuwa mchambuzi, na tulikuwa vile vikorombwezo vile ambavyo mkikaa naye mnajua ile mnacheka, na akichambua ile anakuambia kwako Chacha Maginga, kwako Jesse John, kwako Enoch Bwigane. Kwa hiyo tuliishi kama familia ya baba na watoto. Na alikuwa ni mtu kwanza anayependa mkikaa, yani kabla kuendelea kuna vitu sisi tulikuwa tunakaa naye anatuelekeza 1 2 3 4 5 kabla mjaanza matangazo. Ukitangaza mpira na Mwalimu Kashasha unajifeel kabisa, yani unajiona kwamba kuna kitu kimetokea. Na ndio maana TBC Taifa ilikuwa ikisikika sana nchi nzima katika matangazo ya mpira. Na nikwambie tu, niwaibie siri watu, kuna watu wengine walikuwa wanazima sauti za TV katika kuangalia, wanaweka picha ya TV na wanasikiliza Mwalimu Kashasha katika uchambuzi wake na utangazaji wa redio. Kwa hiyo yani mwisho wa siku tunaona kwamba jinsi gani ambavyo alikuwa na mvuto mkubwa zaidi, na basi ndio hivyo. Cha msingi ni kumwombea tu kwa Mwenyezi Mungu, ametangulia. Hatuwezi kusema kwamba hata tulie vipi, tusikitike vipi, lakini tukashaondoka.
Tofauti na michezo, maisha mengine, maongezi mengine ya Kashasha kwako wewe yalikuwa ni yapi?
Alikuwa ni mtu wa kupenda sana burudani. Yaani ni mtu mcheshi. Mkikaa naye hivi, hata mkisafiri naye, mnakaa katika unywaji, mtakaa mkipiga wengine sisi glasi mbili tatu, yeye akiwa anapiga juisi zake mata pale maji na nini, mnachekeshana, mnaweza mkakaa mpaka usiku mnaongea, mnapiga story. Na alikuwa anapenda hata burudani hizi nyingine za mziki na nini. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye yani ukiishi naye kwa kweli yani unafarijika, unaona kabisa yani kweli kuna mtu fulani unahamu kama kila siku uamke naye, ulale naye, uamke naye ili maisha yaweze kwenda. Kwa hiyo alikuwa ni mtu mcheshi, ni mtu ambaye hata kama umjui ukimsimamisha Mwalimu Kashasha barabarani atasimama, atafungua kioo, unasemaje mwalimu, embe hivi na nini, anajibu. Kwa hiyo ndio maana alikuwa na marafiki wengi. Ilifika wakati mpaka sisi alikuwa anatuambia, jamani, ili mimi niondoke, hebu naombeni mjaribu kuwaambia walinzi wazuie watu au mnipitishe geti lingine. Sio kwamba anaogopa, anaona tu ile kwamba ile hali ya uhalisia wa jinsi ambavyo wingi wa watu wanamsubiri. Unakuta geti la chini la Benjamin Mkapa pale uwanjani wanamsubiri yeye. Kwa hiyo anaweza kapitishwa sehemu nyingine, na wakisikia amepitishwa sehemu nyingine watakimbilia kule kule kuweza kumwahi. Kwa hiyo ona jinsi alivyokuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo alikuwa ni mcheshi, ni mtu mwenye furaha na kila mtu alikuwa anampenda.
Pole sana, shukrani.
Asante sana, shukuru sana.
Gangana Info Channel. Subscribe now.